Epi? Wepe? Epi. Hebu nisikize kwa makini mdogo wangu. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Nataka uniambie ukweli. Uniambie ukweli mdogo wangu. Usinifiche chochote jua nitakalokuuliza kwa haya utakaoniambia. Lakini pia usinifiche chochote kile unachokijua. Epi, Gumbwa ni nani? Labda hujanisikia vizuri. Nasema hivi, Gumbwa ni nani?
Kaka, mi Gumbwa simjui, lakini pia hili jina sio geni mi kulisikia, ila Gumbwa mwenyewe mi simfahamu.
Umjui eh? Mwanaume unayetembea naye wewe anaitwa nani? Naongea na wewe na kuuliza mwanaume wako unayetembea naye anaitwa nani?
Mi sina mwanaume.
Hauna mwanaume? Si ndio? Sawa. Epi wewe ni mdogo wangu. Ila naomba nikwambie ukweli tu kwamba tunakoelekea wewe unaenda kuwa adui yangu. Na sikutamani hii iwe katika maisha yetu, lakini naona inaenda kuwa. Na siku zote hakuna haja ya kucheka na adui. Adui ni mtu ambaye ukimchekea anakuzuru, anakupoteza. Sasa umeniambia umjui Gumbwa na hauna mwanaume. Ila kaa ukijua kwamba nikija kuyathibitisha haya nayokuuliza yana ukweli, kutoka kwenye kuwa mdogo wangu namba moja unaenda kuwa adui yangu namba moja. Sijui kama unanielewa. Sielewi niongee lugha gani, labda Kiingereza, Kiswahili, Kimakonde, Kinyia, Kisafwa, Kimalila, Kinyakyusa au Kikinga. Sijui niongee lugha gani. Lakini naongea lugha ambayo ni lugha ya taifa, Kiswahili. Unanijibu kwamba uelewi. Nakuuliza maswali ambayo inawezekana ukaona majibu yake, lakini unaniambia uelewi. Siku utakayotaka kunipa majibu mimi nitakuwa sikuelewi. Tutakuwa tuelewani. Nitaumia sana kukupoteza mdogo wangu ambaye nilikuwa nakuaminia kwenye maisha yangu. Lakini kama hujui chochote basi naomba toka. Toka.
Luta. Luta. Kwa unapenda maisha haya tunaoishi?
Maisha gani tena mimi? Mbona unapenda kelele kila nikitaka nipumzike? Wewe ni mdomo tu. Haya, maisha gani unayoishi wewe?
Huoni tunavyolala haya maisha? Yaani tunapata tabu jinsi ya kulala. Unapenda kabisa kulala hapo kwenye kiti.
Sasa maisha hayawezi, unaniamsha mimi. Sasa wewe maisha yako ambayo hayawezi wewe mimi ananihusu nini mimi? Ha? Unapenda kila siku mimi nawe tulumbane. Hem, tulia man. Wewe kama una usingizi una, kama una usingizi tulia hivyo hivyo. Ila kama una usingizi lala, nyosha miguu yako hivyo. Mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Mimi niache nilale mimi. Nachoka jamani, nachoka man. Ai.
Yaani nakutaarifu kabisa usije ukanilaumu baadaye. Maisha gani sasa haya jamani? Cheki hapo unaliwa na mbu. Angalia huko tunavyolala. Yaani wewe umalaya utakuua. Hata yeye mwenyewe ajihurumie. Linang'atwa na mimbu.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote naenda wapi?
Sijui hata naanzaje kumweleza kakaangu. Sijui atanifanya nini. Na ukitegemea sasa hivi anavurugwa na mambo mengi sana. Nimechanganyikiwa wifi, sijui cha kufanya.
Basi nyamaza, usilie wifi yangu. Zingatia sana hali ulionayo. Ukiendekeza kulia sana utamuumiza mtoto. Unanielewa? Hutakiwi kuwa kwenye hali hii.
Mpaka lini nitamficha kakaangu hili swala? Atajua tu.
Nakuelewa sana wifi yangu, lakini ukiendelea kulia hivyo usaidii chochote. Utamuumiza huyo mtoto umembeba wifi yangu. Mimi nimewahi kusoma huko shuleni kwamba mtu ambaye ana ujauzito hatakiwi kuwa na mawazo na hatakiwi pia kupigwa pigwa. Kwa hiyo usimwaze sana kaka yako, kwa sababu maji yashamwagika na hayazoleki wifi yangu.
Sawa. Nitajitahidi kwa ajili ya mwanangu.
Au hizo, unaonaje tukimwambia kaka yako?
Kaka.
Sapna, nimekuita hapa. Mimi nilikuwa naomba unisaidie tena.
Mima, yaani nisiwe mwongo kwako wala unafiki. Mimi kukusaidia tena siwezi. Kwanza Mima, wewe hata usaidiweje? Hautilii maanani kabisa. Alafu Mima nakudai unajua, lakini unanizungusha tu. Alafu isitoshe siku hizi mimi nina mambo mengi. Watu karibia mtaa mzima unaadai. Kwa hiyo asubuhi nipo kwa huyu, mchana kwa huyu, jioni kwa huyu. Nihangaike tena na wewe Mima, kweli?
We dada, msaidie mwenzio. Kwani unakuwa hivyo?
Wewe kumbe hujalala? Kwa tuchongea hapa umekisikia?
Bwana, nisikie nisisikie, mimi ninachotaka huyo Sapna akusaidie tu. Mimi sitaki kukuona unateseka. We Sapna, naomba msaidie Mima. Msaidie kwa ajili yangu.
Mima, mimi nitaangalia cha kufanya, ila sikuahidi chochote. Nikipata muda sawa, nikikosa sawa, kwa sababu sikuahidi chochote ndugu yangu. Wewe umeshindikana kusaidia tena. Hapana.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa. Mima ananililia, mke wa bosi anataka Ngumbwa anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote.
Kaka, ni mpaka lini utaishi haya maisha? Hili jambo limetokea, haina budi sisi kukubaliana nalo. Lakini kaka, mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini usiongee na Kipepeo ili akwambie Gumbwa ni nani? Kwa sababu inaonekana yeye anamjua sana huyo mtu.
Halo? Kipepeo. Sawa. Samahani, naomba unisaidie. Nahitaji kujua Gumbwa ni nani. Ndio. Ndio. Epi, nahitaji unipeleke kwa mwanaume wako. Nataka nimfahamu mwanaume ambaye una mahusiano naye.
Sasa unajiliza nini tena?
Ni mtoto wako vile ananyanyasika na wewe unaangalia tu. Mke wako alichonifanyia vile hata sijapenda.
Yupi? Jessica?
Hicho kidogodogo.
Mima.
Huyo huyo.
We Mima. Mima. Wewe umemfanya nini?
Sijamfanya chochote. Muulize mwenyewe.
Wewe amekufanya nini?
Kaninyima sambusa. Nimemwomba vile hata moja tu kaninyima.
Yaani wewe kulia kote huko kumbe kwa sababu ya sambusa.
Unaona vile kitu kidogo, ona anavyokula peke yake, afa anajilamba kabisa.
We Mima. Mima. Naomba msaidie sambusa moja man.
We, Tena ukome. Hizi sambusa nimetumia hela yangu. Kwani hiyo mimba nilimpa mimi? Anabeba mimba afu hawezi kuidumia? Utachunda dada. Tena sambusa zilikuwa tamu leo zina pilipili. Utakula kwa macho.
Ruta, na mimi basi ninunulie za kwangu. Sasa nilipishia visambusa vyake.
Hapa mimi sina hela man.
Unaona na wewe vile uko pamoja na yeye. Yeye kaninyima, naona kuomba vile unaninyima. Sitaki, na mimi nataka sambusa. Ina maana vile umpendi mtoto wako, si ndio? Unapenda vile ananyasike mbele yako, si ndio? Nataka na mimi sambusa, sitaki.
Labda baadaye.
Mima basi nipe tu. Nikatie basi vile hata kidogo nichovye kwenye huo mchuzi.
Rose, sikupi hata kidogo tu.
Ila yule Salma namtamani mwenzio. Yaani kinajishaua, sijui kinajikuta nani.
Wewe naye Grace una mdomo sana. Sasa amekufanya nini?
Kwanza hata jana ile nguo alivaa ulimuelewa kweli ile nguo alivaa nguo gani ile?
Mbona haikuwa na shida?
Nguo gani ile ya kuja nayo chuo? Kweli wewe unaweza ukavaa nguo ile ukaja nayo chuo?
Sema wewe naye una gubu. Kuna siku watakuja wakuchukue wakutengeneze vizuri ndio utawaheshimu.
Mimi. Haya, subiri nipunguze kidogo. Hivi, epi. Hivi uniambia Chris mlokole?
Ni church boy.
Nimemkuta sehemu yupo na mwanamke. Sasa sijajua si ni mwanamke wake.
Grace, mimi na wewe tunataniana, lakini usivuke mipaka.
Mipaka ya nini? Nimemkuta sehemu, haki ya Mungu, yupo na mwanamke. Yaani sijaamini macho yangu.
Chris wangu mimi umemkuta na mwanamke?
Huyo huyo. Si ndio church boy wako? Tena nilivyokuwa sina aibu, nikamfuata pale pale. Nikaenda kumsalimia. Shem mambo. Hadi aibu. Anashindwa hadi kunitizama. Kile kimwanamke kikakimbia, kikaondoka.
Unatania. Chris hawezi.
Ila sio kwa ubaya, lakini mimi nimekwambia tu. Ila usimwambie.
Lakini mbona unanichanganya?
Uelewi nini epi? Ukweli ndo huo. Huyo church boy mlokole si mlokole sijui nani.
Inatosha Grace. Asante kwa taarifa.
Sawa, sio kwa ubaya lakini.
Kaka, leo asubuhi nilienda kumtembelea wifi Epi kumjulia hali. Lakini tukiwa pale kwa wifi Epi pia kakake alikuwa. Na tukiwa pale pia nikasikia wifi Epi anamwambia kakake ampigie kipepeo simu. Kakake alipomaliza kuongea na simu, hatukujua ameongelea kitu gani. Akamgeukia wifi Epi akamwambia anataka ampeleke kwa mpenzi wake.
Witness, hayo mambo ya achana nayo. Kuhusiana na kaka Epi, pia kuhusiana na Epi mwenyewe. Hayo mambo niachie mimi, nitayamaliza.
Kaka, usichukulie mambo kwa wepesi hivyo. Yule kaka anaonekana anakutamani sana, kwa sababu ameongea kwa msisitizo sana.
Najua kwamba damu ni nzito kuliko maji, na ninaelewa kwamba unanionea huruma sana, lakini kama kaka yake Hepi ananitamani mimi, basi mimi namtamani mara mbili zaidi yake yeye, na ndio maana nafanya haya na najiamini. Kwa hiyo kuhusiana na kaka Hepi, wewe ondoa shaka, mimi nitayamaliza, usiogope.
Blaza Namba, umeamua kukata tamaa kabisa eti. Nadhani unajua mimi kama sio wewe nisingekuwa hapa, naweza ngasema. Mimi nilikuwa natamba kwa ajili yako blaza yangu. Nilikuwa naenda sehemu yoyote, nafanya chochote, najua blaza yangu yupo. Sasa hivi leo namba kama namba wakufikia huku blaza yangu, namba kama namba kufikia huku, huwezi ukaitwa namba ukiwa unafanya vitu vyako kama hivi. Blaza, kumbuka Epi anakutegemea wewe, na mimi naamini wewe ndo baba, wewe ndo mama. Na nakumbuka vile vile ushikuniambiaga kwamba mama na baba kakuachia Epi, kwamba Epi yenyewe anakutegemea wewe. Sasa kama wewe unaamua kuwa hivi, je, Epi anakuwa kwenye hali gani? Hivi ushalifikiria hilo swala? Hapana. Namba haiwezi ikawa hivi. Namba kama namba huwaga ikisimama ni moja, ikilala ni moja. Namba umekuwa umelegea legea hapa. Namba umekuwa mdhaifu. Namba unakunywa pombe ovyo ovyo. Namba anavuta sigara ovyo ovyo. Usiniaminishe namba moja kama moja inaitaka kudondoka. Huu ni muda ambao kutaka kufanya solution. Tujue tunaingia wapi, tunatokea wapi, ili tumalize hili swala. Sasa blaza yangu, wewe unakuwa unavuta sigara na unakunywa pombe. Je, unaona hili ndio solution? Hapana. Sasa siwezi nikakubali nikakuacha hapa. Nataka usimame kama mwanzo. Nitafanya vyovyote ninavyojua mimi. Na hakikisha unasimama blaza yangu.
Anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote naenda wapi?
Kwa hiyo ndo hivyo, nafanya yote haya kwa sababu ya kulipiza kisasi, na sio kwa ajili ya Epi, bali kwa ajili ya yule kaka yake, maana ndo adui yangu. Alipoteza furaha yangu, alijeruhi moyo wangu. Sasa nina makosa gani mimi hapo? Kama yeye aliweza kunifuata mimi na kuchukua kitu ambacho kingeweza kuokoa uhai wa mama yangu, mama mkubwa wako, ungekuwa ungefanyaje?
Chris, mambo?
Poa,
Safi.
karibu.
Asante, samahani, nilikuwa naomba tuongee dakika moja tu.
Sawa, unaweza ukaongea, hakuna shida.
Nilikuwa naomba tupishe.
Grace, ukiongea na mimi ni sawasawa umeongea na huyu. Pia ukiongea na huyu ni sawasawa umeongea na mimi. Huyu ni mdogo wangu, hakuna shida, unaweza ukaongea tu.
Basi ni mimi naenda. Kwa heri, siku nyingine nikija tutaongea.
Sawa basi, karibu.
Haya, mimi naenda.
Kaka huyu vipi?
Huyu ni rafiki yake na Epi, sijui ana tatizo gani,
Sasa mbona ameshindwa kujieleza?
labda hakuwa sawa. Siku ambayo atakuwa sawa atajieleza tu, hakuna shida.
Nakusikiliza.
Au wanawake zako ndani mpaka sasa hivi wamelala. Na leo zamu yetu. Hapa hapajadekiwa, chooni pachafu, uwanja mchafu. Kwa hiyo ananiona mimi mfanyakazi wao? Si unajua wapangaji wa humu ndani wana midomo, na mimi sitaki kabisa maneno na wapangaji. Mimi maisha ya Kiswahili siyawezi. Haya, wanategemea nini?
Kwa hiyo Mima, umenisimamisha hapa kabisa kuniambia mambo yenu ya kike. Wewe ndo mke mkubwa, unashindwa kuambia wenzako maswala ya usafi, mimi nije niwaambie wanawake wazima. Ha?
Hivi we Bilali, kwa unaona haya mambo ya kipuuzi? Mbona yeye malaya sana? Yaani umeniletea Jessica ukaona haitoshi, ukaniletea wewe mwenye kitambi. Haya, unamlisha nini?
Mima, umejisahau kuwa mimi naitwa Bilali.
Au mwenzangu hutaki kwenda peponi? Lazima mimi nipate swahabu man. Kwa mujibu wa dini yetu, ndo kwanza hao watatu man. Bado mmoja mima. We, mimi napenda sana kwenda mbinguni man. Lazima niende mbinguni. Bado mmoja.
Bilali, kama ndo hivyo naomba talaka yangu.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa